Baada ya ushindi michezo miwili mfululizo kupata pointi 6 katika michezo iliyopita, kikosi chako umekiandaa namna gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union kuhakikisha kwamba unapata matokeo pia?
Shukrani sana. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko vizuri, tumefanya maandalizi mazuri, tuko tayari kwa mchezo. Kama unafahamu kwamba mchezo wa kesho mechi moja ambayo itakuwa nzuri, ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini yote kwa yote tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Okay, maswali kwa kocha wa Pamba Jiji.
Sawa coach, mmetoka kucheza mechi mbili ngumu na mmepata matokeo ya ushindi, lakini toka mpate ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Fountain, mna mechi 7, kila mechi mnafunga goli moja au chini ya hapo, na kila mechi ambayo mnaruhusu goli pia imekuwa ngumu, kwa maana kwamba muibuki na ushindi. Eneo hili la ushambuliaji umeshughulika nalo kwa kiwango gani kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho?
Kwanza kikubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nadhani tumechama ulivyosema, tumekuwa nadhani ligi sio rahisi, ligi ni ngumu na kila timu imejipanga, lakini ukiangalia matokeo ambayo ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba karibu hizi mechi mbili za mwisho kila mechi imepata goli. So ni jambo zuri kwa sababu unapotengeneza nafasi mbili tatu ukapata nafasi moja, bado timu imefanya vizuri na bado wanataka kutengeneza nafasi nyingi, lakini kikubwa ni kwamba sio kufanya upande wa ushambuliaji pekee tu, tunafanya idara zote, tunafanya kazi idara zote kuhakikisha kwamba huko nyuma kwenye defense haturuhusu goli, pia na kwenye attacking tunapata goli. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nawapongeza vijana wangu hadi sasa.
Okay. Swali lingine?
Coach, wanapamba wana matumaini makubwa na timu yao na wametoka kushinda mchezo dhidi ya Azam. Tutegemee ushindi kwenye mechi dhidi ya Coast kesho.
Kama nilivyosema, hivi sasa ni lala salama, kila mechi ni ngumu, hakuna mechi nyepesi wala hakuna mechi rahisi. Kikubwa ni kwamba jinsi gani unapokuwa umejipanga basi unapata matokeo mazuri, lakini kikubwa kama nilivyosema, Pamba bado hatujawa sehemu salama, bado tuko chini, tunapambana kuelekea kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wetu watuombee dua, vijana amke salama kesho, basi tukapambane uwanjani.
Swali la mwisho.
Sawa coach, tumeshuhudia mara kadhaa timu zinazocheza na zile timu kubwa kwenye ligi yetu kwa maana Simba, Yanga na Azam. Mechi inayofuata inakuwa ngumu, pengine kutokana na fatigue na energy inatumika kubwa sana. Quality ya wachezaji wa timu hizi inafanya wapinzani watumie energy kubwa sana. Timu yako ikoje katika eneo hilo la wachezaji? Fatigue ipo, kuna injury yoyote kutokana na mechi iliyopita ambayo mlifanya kazi kubwa sana kupata alama tatu ngumu dhidi ya Azam?
Fatigue ipo tu, hata tumeza Dodoma, nadhani tumeza Dodoma away, vijana tukasafiri tukaja tena Mwanza kukutana na mechi ngumu. Kwa hiyo fatigue lazima iwepo, lakini yoyote, kwa sababu kuna wengine wako injury kama unavyosema, wengine wako pengine fatigue imekuwa kubwa, tunawapumzisha, tunaingiza wengine. Kwa hiyo nasema hata kesho pengine ya kwa hivyo mchezaji ambaye atakuwa alipo katika hali nzuri, basi mwingine anachukua nafasi. Kama nilivyokuambia hivi sasa, uzuri wa kwamba Pamba Jiji dirisha dogo limetusaidia kwa sababu tumeongeza wachezaji ambao nadhani wameleta ushindani kwenye timu. Wameleta ushindani kwa maana kwamba kila nafasi ina wachezaji wawili mpaka watatu. Kwa hiyo nadhani hata fatigue ikiwepo basi nampumzisha ambaye alichoka, tunaingiza mwingine.
Okay, asante sana kocha Fred Felix Minziro kueleza mipango ya timu ya Pamba Jiji kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union. Naomba captain aje hapa. Baada ya kumsikiza kocha Felix Minziro, tumsikie sasa team captain Abel Kasim kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union. Kama wachezaji mnazungumza vipi au mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnaenda kutekeleza mipango ya mwalimu na kuhakikisha kwamba mnapata ushindi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya tuwe na afya njema mpaka muda huu, lakini pia sisi kama wachezaji kuelekea mchezo wa kesho tumejipanga vizuri, vizuri mno, vizuri mno, kwa sababu pia tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho, tunatakiwa kupata matokeo chanya kabisa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pamoja na benchi tumejipanga vizuri kuelekea mchezo wa kesho.
Okay. Swali kwa captain wa Pamba.
Sawa, kama wachezaji mechi iliyopita mliona namna ambavyo mashabiki walifurahia ule ushindi. Bila shaka ndani ya kikosi cha Pamba kila mtu aliona wingi wa mashabiki kwenye ule mchezo na faraja yao katika ule mchezo. Hao mashabiki unawaambia nini kwenye mechi hii ikiwa wana matumaini makubwa kweli kweli na kikosi hiki cha Pamba Jiji?
La kwanza kabisa sisi kama wachezaji tumefurahi kwa sababu mimi binafsi kwa upande wangu pia ulikuwa ni mchezo wangu wa kwanza kucheza nyumbani nikiwa na Pamba. Kwa hiyo nilifurahi kuona mapokezi ya washabiki wetu kwenda kutushabikia kwa kiasi kikubwa kama vile, lakini pia kwa upande mwingine niwashukuru sana kwa kujitokeza na waomba pia na leo na kesho wajitokeze tena, kwa sababu hata kwenye ule ushindi wao wamechangia kwa kiasi kikubwa sisi kupata ushindi. Kwa hiyo kwa upande wetu kama wachezaji, kwa upande wetu kama timu tunawashukuru sana na tunawaomba katika mchezo wa kesho pia wawepo.